Ni Oktoba 20, 2025, zimesalia siku 9 kuweza kufikia siku ya kupiga kura. Ewe mwananchi, tarehe 29 hii hapo ni siku ya kupiga kura kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakikisha ikifika tarehe 29 basi natoka nyumbani naenda kupiga kura na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Karibu ndani ya kipindi chako cha Chai na Maisha, moja kwa moja tukiweza kujadili mada kwa siku hii ya leo. Na mada hii ya siku hii ya leo inasema umuhimu wa kuweka akiba na elimu ya fedha. Moja kwa moja tutaweza kujadili vyema zaidi kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa naye Esther Mamkwe hapa tukiweza kujadili mada hii kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment ili zidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza, na unakuwa ni mwanafamilia wa Gift Online TV. Ndugu yangu Esther, uko poa?
Mi niko salama, sijui upande wa kwako.
Mimi niko poa, karibu sana. Jumatatu tarehe 20 hii hapa, Jumatatu iliyotulia ambayo haina makuu.
Yeah, okay. Sawa, ni vyema kama umeshaona haina makuu, basi hilo pia ni jambo la heri.
Haina makuu, imetulia. Jua fulani hivi.
Okay.
Ila tofauti ni kwamba moshi kidogo jua linakuwa kali.
Ah, okay.
Ila cha kushangaza kuna eneo moja hivi lilipiga mvua.
Mm.
Watu wakajiuliza.
Mabadiliko, mabadiliko, lazima vitu vibadilike. Usizoe tu kila siku mvua lazima inyeshe kote. Unatakiwa utoke sehemu moja umelowana, afu kituo cha pili umekauka.
Unajua
Yeah, mabadiliko muhimu.
kwa hiyo mabadiliko ni muhimu.
Yeah, muhimu.
Lakini hilo la jirani yako mvua inanyesha alafu kwako inakuwa ni tatizo, ni jambo la kujiuliza mara mbili mbili.
Mm. Alafu kingine tukumbuke hatuwezi yani kwa maisha tu ya kawaida hatuwezi kutoboa wote. Kwa kama hatuwezi kutoboa wote, hata mvua haiwezi kutunyeshea wote.
Ndio. Oh, kumbe.
Wengine watapigwa jua, wengine kabaridi fulani, wengine jua la kutosha, wengine mvua nyingi, wengine manyunyu tu.
Sawa, kwa siku ya leo tunajadili kuhusiana na umuhimu wa kuweka akiba na elimu ya fedha.
Okay.
Tunajua watu wengi sasa hivi fedha ndo kila kitu, pesa ndo mchongo, ndo kila kitu.
Ndio. Yeah.
Ukihitaji kurudi nyumbani lazima utapanda usafiri, ukihitaji kula lazima utahitaji pia, yani hela ni kila eneo, yes.
Ndio. Utatumia hela. Kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo leo tunaweza kujadili kuhusiana na umuhimu wa kuweka akiba na elimu ya fedha. Moja kwa moja tungependa pia kuanza kufahamu kuhusiana na kuweka akiba ni nini?
Okay.
Ni nini?
So, mada ni nzuri kuhusiana na kuweka akiba lakini pia elimu kwenye fedha.
Ndio.
Tukijua hata kama kuna watu wanasema, baadhi ya watu wanasema kwamba pesa sio kila kitu, lakini kila kitu kinatumika yani kila kitu lazima kitumie pesa. Kwa hiyo fedha ni lazima kwa maisha ya sasa hivi. Huwezi kutoka hapa kwenda mjini kama huna nauli, ile ni fedha. Huwezi kupata chakula cha mchana bila kuwa na fedha.
Ndio.
Yaani hata kama utaenda kula kwa jirani, lakini yule jirani pia ametumia hela kukiandaa kile chakula. Kwa hiyo pesa sio kila kitu, lakini kila kitu unaweza kukipata unapokuwa na pesa. Hilo ndo kitu ambacho tunaweza kuweka. Sasa tukizungumzia kuweka akiba, ni muhimu kuweka akiba, na kuweka akiba ni hali ya kuweka fedha ama kuweka fedha kwa matumizi ya baadaye.
Ndio.
Mfano, leo hii kesho kutwa ni mwisho wa mwezi na kuna baadhi ya watu wanaanza kupokea mishahara yao kuanzia sasa hivi. Unapokea mshahara 15,000, ukatumia matumizi yako, kila mtu ana matumizi yake.
Yes, kweli.
Matumizi yake yakatumika matumizi ya shilingi 7,000. Ile inayobaki ukaiweka kwa ajili ya baadaye, ile ndo tunazungumza kama akiba. Kwa hiyo umepata hela hata kama sio tu mshahara. Tuseme umekula raundi zako moja mbili tatu ukakutana na kikazi nini ukapiga ukapata ile hela. Usiitumie yote kwa sababu hujui kesho yako utafanyaje. Kwa hiyo kuweka akiba ni muhimu kwa sababu ya kukusaidia wewe baadaye. Umepata hela leo Jumatatu, unatumia kiasi ambacho cha mahitaji ya leo, ili kesho na kesho kutwa ile akiba unayoiweka ikusaidie usipate shida nyingine mpaka tena ukaanza kukopa kutafuta kwa watu.
Ndio.
Hapana. Lakini ukiweka akiba itakusaidia hata kama ulikuwa na changamoto ya shilingi 5,000, una akiba 3,000, itakusaidia tofauti na pale ambapo ungekuwa huna kabisa ile akiba.
Ndio.
Kwa hiyo kuweka akiba ni muhimu kwa sababu inakusaidia kwa matumizi yako ya baadaye. Mfano, unaweza kuna ugonjwa, hujui kesho yako inakuwaje.
Ndio.
Kuna ajali, ile fedha inaweza kukusaidia. Kuna umepigiwa simu labda ndugu yako, wazazi wako, wewe mwenyewe, mchumba wako, mke wako, mume wako. Lakini ile fedha pia inaweza kukusaidia kuepukana na madeni. Mfano, Leo nimepata shilingi 5,000, nikatumia 1,000, ikabaki 4,000, nikasema hii ni akiba sitaitumia, nitaiweka.
Mm. Ndio.
Ikatokea siku na shida ya 5,000, hata nikija kukukopa na kukupa 1,000. Sikukopi hela nyingi kutokana na nini?
Mm.
Tayari nina akiba yangu, nina kianzio changu mimi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hata ukienda kukopa kwa mtu, una uwezekano wa kuilipa. Kwa sababu gani?
Mm.
Haujakopa kile yani hujakopa kiasi kikubwa, umekopa kiasi kidogo.
Ndio.
Kwa nini? Tayari ulikuwa na cha kuongezea. Au unaenda kwa mtu unamwambia bwana, ninakuwa na shida ya 10,000 ila mimi na 5,000 hapa, naomba 5,000 nyingine.
Mm.
Yaani hata mazungumzo yako unavyomwambia yule mtu anakuwa na ushawishi wa kukupa. Sio kwamba huna kabisa.
Mm.
No, anajua huyu kule anania. Ana 5,000, ngoja nimuongezee.
Mm.
Lakini nilikuwa na shida 10,000, sina hata 100 hapa mfukoni, sina hata buku, hata nauli yenyewe sina. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hata mtu kukukopesha fedha ama kukupa fedha inamuia vigumu kwamba hata nikimpa hii kesho tena si atakuja kuniomba.
Changamoto, yes. Mm.
Kama alishindwa kujiwekea yeye binafsi, kesho pia atakuja kuniomba. Kwa hiyo kuweka akiba ni muhimu sana kutokana na matumizi ya baadaye. Achana na matumizi ya siku hiyo hapo au wakati huo, matumizi kwa baadaye.
Mm.
Baadaye inaweza ikawa sasa hivi ni asubuhi, unaweza ukatumia 1,000 ukaweka akiba, ukaitumia jioni au kesho kutwa, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao.
Mm.
Kuweka akiba ni muhimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu Tobias, turudi kwako.
Ndio.
Wewe una tabia ya kujiwekea akiba ama ndo ukipata mpaka iishe?
Mm. Mimi ninayo tabia ya kujiwekea akiba.
Ndio.
Mwanzo ilikuwepo na saa sita nikawa ni sina mtiririko mzuri wa kuweka fedha.
Ndio.
Lakini nilichokuja kufanya nikatengeneza line ya simu, alafu nikawa huwa siitumii.
Okay. Okay.
Yaani haikai hata kwenye simu.
Kwenye simu. Okay.
Ile ipo hapo kwenye simu, iko nyuma ya cover.
Okay.
Hiyo ni kwa ajili ya kuweka tu pesa. Kwa sababu ikikaa kwenye simu, unajikuta umeunga vocha, umeshamtumia tu mtu, na shida na buku, umeshamtumia.
Ya, hiyo inafaa sana. Unaitumia. Au umemtumia mtu, mtu akwambia tuna shida, unatuma. Yeah.
Yaani kuna kautofauti fulani cha kuweka akiba kutumia line ambayo pia hauiweki.
Yeah.
Hilo pia kama kuna vijana ambao hawafanyi hivyo, ukifanya hivyo inakuwa ni rahisi sana.
Wafanye.
Kwa hiyo unaweza kufungua akaunti ya benki, yes.
Lakini pia unaweza kufungua akaunti ya benki, ukaweka bank, kuna SACCOS unaweza ukaweka hela zako pale.
Yes, mimi natumia sana line kwa sababu line unajua mzunguko mwingi ukisogea hapa wakala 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 wakala.
Yeah. Lakini hata benki wakala wao. Au unakaa vijijini, usikute unakaa vijijini.
Wapo lakini sio wingi sana, sio wingi sana unajua ukienda popote.
Yeah, okay.
Huwezi uniambie uende Mawela kule,
Vijijini, okay. Hapo sasa nimesha kuelewa. Kama ni umemaanisha hivyo, hapo nimesha kuelewa.
uniambie kila mahali utapata. Au upande Kibosho huko Sanya Juu ndani ndani huko.
Changamoto.
Kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi ninajiwekea akiba, lakini kuweka akiba ni jambo ambalo ni nzuri kwa sababu linakusaidia katika masuala mbalimbali.
Ndio.
Tatizo linatokeaga muda wowote.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza kulitatua hata kama ni ile hela ambayo ulikuwa umeiwekea akiba haijatosha, unafanya namna unaiwekea inakuwa ni vizuri.
Una uwezo wa yani unapunguza, sio tu sawa na kama huna kabisa. Yeah.
Hiyo inakuwa inasaidia pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la umuhimu sana hilo.
Yeah, kuweka akiba ni muhimu mno. Ndio.
Sawa, lakini kuna kitu nilitaka nifahamu kutoka kwako.
Ehe.
Labda ni kwa nini watu wengi sana sana hawapendi kuweka akiba?
Okay. Sio cha kwanza, sio kwamba mtu hapendi kuweka akiba.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anapenda kesho ateseke.
Ndio.
Leo enjoy maisha, kesho ateseke.
Mm.
Kitu ambacho kinafanya watu wengi hawaweki akiba, cha kwanza wanakosa elimu.
Mm.
Unajua kuna yule mtu hana nidhamu ya pesa, eh? Kwa hiyo ukiwa na nidhamu ya pesa ukajua kumbe kuna kesho, kuna kesho kutwa, utaweka akiba.
Yes, kweli. Mm.
Lakini pia kubwa zaidi, pia kipato.
Mm.
Unakuta kipato ni kidogo kuliko matumizi.
Ndio. Kipato.
Unapata shilingi 5,000, una matumizi ya 100,000, unawekaje akiba?
Mm. Yes.
Zaidi sana unakopa, utakuwa na madeni mengi kuliko kile ambacho unakipata.
Mm. Yes, kweli kabisa.
Kwa hiyo tuangalie, mimi nafanya kazi napata 10,000, matumizi yangu yakoje?
Mm.
Katika yale matumizi nijue jinsi ya kufanya, ni balance matumizi yangu. Kama ni kupunguza nipunguze ili iwezekane hata niweke akiba 1,000.
Mm.
Mimi nikiwa na 1,000, wewe ukiwa huna kabisa, kuna utofauti mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo, hata kama mambo ni mengi, sasa hivi uchumi ni unashuka, lakini mambo ni mengi pia, heka heka ni nyingi, vitu vinapanda bei, ni sawa, lakini wewe kaa chini fikiria. Nafanya kazi, ndio, nafanya biashara, ndio. Napata kipato cha shilingi ngapi? 1, 2, 3. Matumizi yangu yakoje? Ukipiga mahesabu, matumizi na bajeti yako, utaona. Lakini pia una uwezo wa kupunguza.
Kuna vile vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Kila kitu ni cha muhimu actually, lakini kuna vile vya 100% na kuna vingine vya 50%.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo una uwezo wa kupunguza ili ubaki na akiba ya kukusaidia wewe baadaye.
Mm. Mm. Ni kweli.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia sasa hapa, upi wito wako, maoni yako sasa kuhusiana na swala zima la kuweka akiba pamoja na umuhimu wa kuweka akiba, tungeweza kufahamu hivyo.
Okay. Sawa, umuhimu wa kuweka akiba, cha kwanza kukabiliana na dharura.
Ndio.
Mfano kama hivyo nimekwambia tu uko tu hapa, maybe hata SMS imeingia, ukitoka unaangalia unakuta Tobi, maybe ni mzazi au ndugu yako, rafiki yako wa karibu akakwambia Tobi na shida ya shilingi 5,000.
Mm. Ndio. Mm.
Una akiba utampa. Haimaanishi kwamba sijui una hela sana, no, lakini una ile akiba ambayo ulikuwa umejiwekea, utapunguza pale, utampa. Lakini kuna ile dharura, mfano ulikuwa wewe hamna kitu kingine unafanya zaidi ya kazi.
Mm.
Ile kazi hujui baada yako ikoje wala kesho yako ukoje. Umeingia tu ofisini leo ukatumiwa barua, bwana Tobias utapumzika kwa muda fulani.
Mm.
Ukiwa una akiba, ile akiba itakusaidia.
Kabisa.
Lakini ukiwa huna ndo changamoto unazopitia sasa, ufikirie nitatoa wapi, ndo msongo wa mawazo, ujue una familia una nini.
Mm. Ndio kweli. Mm.
Lakini ukiwa na akiba inakusaidia kukabiliana na dharura yoyote ambayo itatokea.
Mm. Ndio.
Kuna dharura ya magonjwa, hiyo inakusaidia. Kwa hiyo kuweka akiba kuna kusaidia kwenye dharura mbalimbali kama hizo. Lakini pia kujenga uvumilivu. Ukiwa unaweka akiba, lazima utakuwa na uvumilivu wa jambo.
Mm. Ndio.
Umeplani, nimepata shilingi 5,000, akiba ni lazima niweke akiba 2,000. Utakuwa na uvumilivu wa kutokufanya kitu au kukurupuka kufanya kitu. Kwa nini?
Mm.
Tayari una malengo yako na una akiba yako.
Ndio.
Lakini ukiwa huna uvumilivu, unachukua ile hela sahihi, hata kitu sio cha msingi tu utakitumia. Lakini akiba, tunaweka akiba ni kwa sababu dharura au kitu cha umuhimu zaidi.
Mm.
Sio eti unaweka akiba, mchana umeshakula ugali, saa 10 una hamu ya kula, umeona chipsi, ukaitamani ile chipsi ukatumia ile akiba.
Mm. Mm.
No, hiyo sio akiba.
Mm. Ndio.
Hatuzungumzi huko.
Mm.
Akiba ni vile vitu vya msingi na vya dharura tu ndo ile akiba unaweza kuitumia.
Mm.
Lakini kingine, kufikia malengo.
Mm.
Huwezi kufikia malengo kama una akiba.
Mm. Ndio. Lazima una malengo kwamba nitajenga, nitanunua gari, pikipiki.
Kwa hiyo, nitajenga. Kwenye kujenga huwezi tu kurupuka, utanunua mbao, utanunua simenti, sijui ceiling board, taa, furniture za ndani zote. No.
Mm.
Unakuwa na akiba. Maybe leo nimepokea shilingi milioni 1, nitatumia 500,000 kwa ajili ya nyumba, hela nyingine nitaweka akiba. Kwa sababu kwenye maisha haya ya kila siku hutegemei tu kitu kimoja.
Mm.
Hujitegemei wewe peke yako.
Ndio.
Una ndugu, una marafiki, una wazazi, una mchumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema nimepata hii kitu fulani naitumia yote shwa, yote shwa shwa, huwezi kufikia malengo yako.
Mm.
Hata kama una biashara, lazima uweke akiba. Kwa nini? Hujui kesho itakuwaje.
Yes, kweli kabisa.
Hujui baadaye itakuwaje. Sio tu kesho wala kesho kutwa, hujui baadaye itakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo ile akiba inaweza kukusaidia. Let's say tuchukulie mfano kwa mfanyabiashara. Mimi nauza, tuseme nauza mafagio haya, mafagio madogo, sio ya chelewa, haya ya kawaida.
Mm.
Alafu nina akiba. Kesho nikaona mzigo mpya umepitishwa, mafagio yana ile fimbo.
Mm.
Ile akiba itanisaidia mimi kununua, niongeze mzigo dukani.
Kabisa.
Lakini nikiwa sina akiba siwezi kununua, nitabaki na bidhaa moja tu dukani wakati wenzangu watakuwa wanachukua bidhaa ya pili. Kwa hiyo kuweka akiba pia kuna kusaidia kufikia malengo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tujifunze sasa, wito wangu ama ushauri wangu kwa vijana na kwa watu wote, akiba ni muhimu sana katika kukusaidia kufikia malengo yako.
Mm. Ndio.
Lakini akiba ni muhimu sana kwa wewe ambaye unajua kuna vitu vinaweza vikatokea, kuna mabadiliko yanaweza yakatokea.
Mm.
Ni kama hapo umezungumzia swala la kuna mahali jana mvua ilinyesha kubwa sana, alafu kuna sehemu nyingine kulikuwa hamna mvua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale unakuwa, yani ni kitu ambacho unaona kabisa baadaye yangu itakuwaje. Umetoka tauni, una sweta, una mwamvuli, una nini.
Mm. Mm.
Umeenda tauni kuspend ukabakisha ile akiba. Unapokutana ile mvua, kuna uwezekano hata wa kununua mwamvuli ili ufike sehemu unayokwenda.
Yes, kweli. Unataka. Mm.
Au una mtoto, unaweza ukanunua hata mtandio kwa sisi wanawake ukamfunika yule mtoto. Au mwamvuli ukawasaidia wale uliokuwa nao, au wewe peke yako. Sio tu lazima watoto, hata wewe peke yako unaweza kujikinga. Unajua ukinyeshewa na mvua kuna magonjwa ya kifua, magonjwa yako mengi, baridi ile.
Mm.
Kwa hiyo kuweka akiba kunafaa sana. Mtazamaji wa Gift Online TV, nikukumbushe ama nikushauri usiache kuweka akiba hata kidogo ulichonacho. Sio lazima uwe na mamilioni ya pesa useme natoa milioni ngapi, no.
Mm. Mm. Kidogo.
Hata 1,000, hata 500 iweke akiba, itakusaidia. Huwezi jua baadaye yako itakuwaje.
Sawa, nikushukuru sana.
Ndio.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Tumeweza kufahamu kuhusiana na umuhimu wa kuweka akiba. Kwa hiyo kama hujaweka akiba, fanya namna kivyovyote. Kuna ile unatengeneza wanaitaka kibubu kile, unaweza toka kitengeneza ukawa na hifadhi kule kidogo kidogo, mambo yakawa yanaenda vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo siku hadi siku unajikuta umeshaweza kufikisha pesa ambazo ulikuwa unazihitaji ambazo ni nyingi, na mambo yakaenda poa zaidi. Nikutakie siku njema na wakati mwema. Jina langu lilikuwa ni Tobias Kisima, nilikuwa naye Esther Mwamko hapa kwa siku hii ya leo. Bye bye.